Mkuu wa wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi, Rukia Muwango, amewataka wanafunzi wilayani humo kumuenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kutambua umuhimu wa elimu ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali za maendeleo pamoja na kuzipatia ufumbuzi. Muwango ametoa rai hiyo katika kongamano la elimu pamoja na kumbukizi ya Mwalimu Nyerere wilayani Nachingwea baada ya kupokea maandamano, huku akisisitiza jamii kuenzi na kudumisha amani iliyopo. Utegele Ibrahim anayo taarifa zaidi.
Akifungua kongamano hilo, mkuu wa wilaya ya Nachingwea Rukia Muwango amebainisha kuwa Mwalimu Nyerere wakati wa uhai wake aliamini na kupigania elimu kwa kila Mtanzania, ambapo amewataka wanafunzi kutumia fursa ya elimu bure ili kutimiza malengo yao wakiwa shuleni na baada ya kuhitimu mafunzo yao.
Mwalimu Nyerere alipinga ubaguzi katika elimu wakati huo elimu iliyokuwa inatolewa na wakoloni. Kwa hiyo tu ilionyesha kwamba alipinga ubaguzi katika elimu na alitaka elimu iwe haki ya kila mtoto wa Kitanzania. Sasa hayo yote, serikali hii ya awamu ya tano, serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na rais wetu mpendwa Magufuli, inazingatia hayo, na ndio maana elimu imekuwa ni bure.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wametoa michango yao katika kumbukizi hiyo na kutoa wito kwa jamii wakiwemo viongozi kutimiza wajibu wao kama alivyofanya Mwalimu Nyerere wakati wa uhai wake.
Jambo ambalo Mwalimu Nyerere amelifanya naweza kulikumbuka ni jambo la kupigania uhuru na kutufanya Watanzania tuwe hai na kutoka mikononi kwa wakoloni, kwani alijitahidi kila njia kuhakikisha kazi. Sera hii iliweza kutufanya Watanzania tuwe huru kutoka kwa Waingereza na hivyo kutufanya tujivunie kuwa na rais mzuri na wa kwanza ambaye aliweza kupigania kwa ajili ya wananchi wake.
Najivunia kwa lile alilofanya Mwalimu Nyerere kwa sababu mpaka hivi leo Tanzania tunaishi kwa amani na tunaishi kwa upendo. Na pia nitaomba ni vizuri ambapo viongozi wengine ambao madarakani wangefanya kama Mwalimu Nyerere, wasio binafsi na wawe kama ambavyo Mwalimu Nyerere alikuwa anafanya.
Kupitia ile kongamano kuna vitu vingi watu wanajifunza. Watu wanajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na historia nzima ya Rais Nyerere na vitu mbalimbali ambavyo vimetokea Tanzania katika harakati za kupigania uhuru mpaka sasa hivi.
Namwenzi Mwalimu Nyerere kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi ambaye hakuwa mbinafsi. Vipi kwamba yeye ukiangalia historia yake tangia akiwa kabla hajaanza uongozi na baada ndani akiwa kiongozi alikuwa anaishi katika maisha ambayo alikuwa ni aina yake. Na pili, mpaka anakufa alikuwa ni kiongozi ambaye alikufa akiwa maskini bado. Na ukiangalia hata mkoa wake aliotokea asili yake mpaka sasa hivi uko nyuma kimaendeleo.
Utegere Ibrahim, TBC Lindi.